بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه عز وجل في آية أخرى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أحبتي في الله، عباد الله، na wahusieni baada ya kuihusia nafsi yangu katika suala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumwogopa yeye. Kwa hakika amefaulu na amefanikiwa atakayemwogopa Allah katika maisha haya ya dunia na kesho akhera mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Khutbati al-yawm, khutba yangu ya leo, huwa tashri'un shara'ahu Allah subhanahu wa ta'ala, ni sheria ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka, wa sunna sannaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na ni sunna ambayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ameiweka pia. Wasara alaiha ashabuhu, na masahaba zake ridwanullahi alayhim walipokuja na wao wakaenda katika mwenendo ule ule na mfumo ule ule wa sheria hii na sunna hii ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kana ma'lufan, ilikuwa sheria hii imezoeleka huko mwanzo na wengi wa watu wanaifata na kuifanyia kazi. Walakin hina intakasat fitaru ba'dhu nnasi, lakini baadhi ya watu walipopinda na kuacha mwenendo wa Allah subhanahu wa ta'ala na sheria yake na wakajiweka mbali na sunna ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa asbaha zina khulqan, na ikageuka ikawa zina ni tabia, wa waqi'an, na jambo ambalo la yuaqabu alaiha alqanun, kanuni haitoi adhabu ya aina yoyote kwa mzinifu. Pindi ilipokuwa zina ni mwenendo wa wengi wa watu, na pindi wengi wa watu walipokuwa mbali na sheria ya Allah na sunna ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndiyo hapo ilipogeuka hutuba hii nitakayoizungumzia leo jarima. Ni uhalifu na ni jarima, ni jambo ambalo hutakiwi kulizungumzia, ni kurudi nyuma kimaendeleo mbele ya nchi zilizoendelea kama wanavyodai. Ikawa yoyote atakayeshikamana na sunna hii anahesabiwa huyo mtu kapitwa na wakati, haendi tena na zama zetu za kisasa. Lau kama sheria hii tukiiangalia kwa undani zaidi, utagundua kwa sheria hii ndiyo dalili ya ukamilifu wa dini yetu, na kuwa dini yetu ya Kiislamu salahiyatuhu, kufaa kwake kufanyiwa kazi ni katika kila zama na kila sehemu kwa sheria hii. Bali ikageuka baadhi ya nchi zinazojiita za Kiislamu wakakataza sheria hii, wakaweka kanuni kuwa mume aoe mke mmoja, haruhusiwi kuongeza wa pili, lakini anaruhusiwa kuwa na wapenzi na hawara anaowataka. Mke ni mmoja tu, Lakini alashiqat, lakini wale wapenzi wake wa nje, wale mahawara, awe nao anavyotaka. Kanuni ikakataza asiongeze mke mwingine wa pili. Hotuba yangu ya leo nitazungumzia taaddudu zawjat, Kuoa mke zaidi ya mmoja, athari iliyokuwepo katika jamii walipoamua kuacha jambo hili, madhara yaliyopatikana, na yapi ni masharti ya mtu anayetaka kuongeza mke zaidi ya mmoja. Laisa kullu insan muahal. Tambua kwanza, sio kila Muislamu inapaswa aoe zaidi ya mke mmoja. Wengine ni haram aslan, hawatakiwi isipokuwa wabakie na mmoja. Annasu nafar minha, wengi wa watu wakaikimbia tabia hii na khulqi hii na sheria hii na sunna hii ya kuongeza mke zaidi ya mmoja, taklidan wa tashabuhan bi'a'daillah, na yote ni kuigiza na kujifananisha na maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Family ni vipi? Mke wako mmoja, watoto wako wawili, nyumba yako na usafiri, umemaliza, raha kabisa. Wakaja kutuwekea mfumo kamili wa family, na kuwaje sasa? Ni mke na mume tu. Kwanza tambua, hakuna khilafu baina ya maulama, wala hakuna mwana wa chuoni hata mmoja, bali aya imekuja wadhih na dalili imekuja bayin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, na oeni wale mnaowapenda mnaovutika nao, wawili, watatu, wanne. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, lakini mkiwa mna hofu na uadilifu basi bakieni na mmoja. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa zaidi ya mke mmoja. Masahaba ridwanullahi alaihim wengi wao, asilimia kubwa walioa mke zaidi ya mmoja, na wale waja wema waliotangulia, ikawa mfumo ndio huo fi kulli asri, katika kila zama ikawa ni jambo maaluf, jambo la kawaida kabisa. Unajua jambo gani lilokuwa sio la kawaida? Ni mtu kuwa na mke mmoja. Ikawa anashangawa katika jamii, una mke mmoja, kwa nini? Kwa nini huoe wawili, watatu mpaka wanne? Lakini mezani katika zama zetu imebadilika. Mwenye mke mmoja ndiyo tumezoea, mwenye zaidi ya mmoja hilo ndiyo limekuwa jambo sio la kawaida tena. Kwanza tambua, yuhsinu rajulu ila almar'a, katika njia ya kumfanyia mwanamke wa Kiislamu wema na ihsan ni kumsogeza akawa miongoni mwa wake zako, ukamsimamia mambo yake na mahitaji yake, ukamtimizia matamanio ya nafsi yake. Na mwanamke wa Kiislamu kubakia bila ya mke, taarudhan lilfitan, ndiyo yuko wazi atakapokumbwa na kila aina ya fitna na kila aina ya vishawishi. Hakujawahi kupokewa katika historia ya Kiislamu kama kuna mwanamke mwenye dini yake na uchamungu wake akaudhika pale mume wake atakapoongeza mke wa pili. Kuudhika na kuchukia ndiyo ninalolizungumzia, sio wivu wa wanawake. Wivu ni kitu chengine, kuudhika na kuchukia sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kitu chengine. Kwa wivu wa mwanamke halaumiwi mume wake akiongeza mke, lakini hatakiwi kuchukia, hatakiwi kuudhika kwa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kilichotokea, wanaudhika na wanaichukia sheria hii hinama dhaufa din, dini ilipodhoofika na akida ikayumba na imani ikawa ya chini, basi wakaichukia sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na yote ni fikra na mawazo yaliyopandikizwa na maadui wa Kiislamu.
Wakatutayarishia tamthilia zilizokuwa nzuri za baina ya mume na mke wanavyopendana sana, na wakalichukulia kuwa mtu kuongeza mke wa pili ni khiana, ni usaliti, ni kuwa hampendi mke wake wa mwanzo. Tamthilia hizi zikapita katika majumba yetu, wanawake wakakulia katika fikra hizo, wakapandikizwa chuki na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, na fikra chafu zikabakia vichwani. Ukamkuta mwanamke yuko khiari na aridhika, mume wake akawa na mwanamke wa nje, lakini asimuone. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akaridhika mume wake akawa na hawara wa nje, na akalinyamazia hilo jambo, na akaishi maisha yake vizuri tu. Lakini hatoridhika akiambiwa kamuoa yule, sasa kawa wa halali kwake. Alasna muslimin, sisi si Waislamu, sisi hatuna imani na uadilifu wa Allah, hatuna imani na wema wake Allah, hatuna imani na rehma yake Allah juu yetu, hatuna imani na yote hayo, na elimu ya Allah ya kujua kila kitu. Anajua lililokuwa la kheri kwetu na lilokuwa la shari, anajua lilokuwa na maslahi kwetu na lilokuwa la uharibifu. Hatuna imani hiyo. Ikiwa tuna imani hiyo, yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala asema fankihu ma taba lakum minan nisa. Na Allah hajawahi kuweka sheria yoyote isipokuwa ndani yake kuna hikma, kuna malengo ndani yake, na kuna maslahi ya waja na jamii kiujumla. Famal hikma min taaddudi zawja? Hebu njoo tuangalie kuna hikma gani Allah subhanahu wa ta'ala akaweka sheria kuwa mwanamme aoe zaidi ya mke mmoja ya juzu kwake yeye. Kuna hikma gani? Kuna malengo gani? Dharura ijtimai. Kwanza ni jambo la dharura kijamii, ni jambo la muhimu katika jamii. Wa rahmatun bil mar'a wa ri'ayatun la, na ni rehma kwa mwanamke na kumchunga yeye mahitaji yake na yale anayoyahitaji, ikiwa ni mahitaji ya huduma au mahitaji ya kimwili. Allah akaja akamchunga mwanamke, tena sio mwanamke mmoja, wanawake wote, katika njia ya ifa, akawajalia ili wawe wacha Mungu na wema kwa kutulia katika ndoa zao. Kwanza tambua average ya wanaume na wanawake katika jamii yoyote, wanawake wako wengi zaidi kuliko wanaume. Hilo wala halitaji research yoyote. Huenda ikatokea baadhi ya miezi ukienda hospitali ukaambiwa idadi ya wanaume ni wengi, lakini chukua idadi kamili ya mwaka na kupa kazi, tembea mahospitalini, wanaozaliwa wengi ni nani, wanaume au watoto wa kike? Utakuta watoto wa kike kwa asilimia kubwa ni wengi zaidi kuliko watoto wa kiume. Pamoja na hivyo, wanaume ndio wanaokufa mwanzo zaidi kuliko wanawake. Ikiwa ni katika mfumo wa vita, vitani wanaokufa wengi na wanaume, kwa ajali, kwa kazi zilizokuwa nguvu na za hatari, wanaume ndio wanaokuwa wanaoondoka wa mwanzo, wakaacha wanawake, wakaacha wajane. Kwa mfumo huo, mwanamume kubakia na mke mmoja ni kuwadhuru wanawake wengine waliobakia, na ni sababu ya kusababisha wanawake wengine wakaingia katika fitna, katika ushawishi, katika ufisadi na uharibifu. Makafiri walijua hilo. Jamii yoyote anapoharibika mwanamke, jamii yote imeharibika, na anaponyooka mwanamke, jamii yote itanyooka. Al-ummu madrasa, kwa sababu mama ni chuo, ni madrasa, ndiyo mlezi asla. Tuwaharibie wanawake zao hao, waoe mke mmoja tu, Alafu wengine wabakie bila ya waume, watafitinika nje, watashawishika, watageuka, watakuwa wajiuza au wazinifu. Huenda mmoja akaona ni jambo limetokea, ni jambo limepangwa. Pamoja na hivyo, kuna maradhi, kuna mwanamke kuwa hawezi kuzaa, au kuna mwanamke wakati mwingine ana uwezo wa kuzaa, lakini twajua mwanamke mapema uzazi unakatika. Unaweza kumkuta mzee wa miaka 65, 70 akapata mtoto, lakini mwanamke akifika 45, 50 tayari hapati tena siku zake, kajivuta 55, akifika 60 ni wa kusomwa huyo. Warajul, na mwanamme kaumbwa ni mwenye kupenda watoto. Maumbile yetu ndiyo hivyo, twapenda watoto wengi. Ndio maana mwanamme anajifaharisha kwa vitu viwili, ima mali yake au watoto wake. Watoto ni sehemu ya fahari kwetu sisi. Sasa lipi lilokuwa bora? Ikiwa mwanamke hazai, kumwacha ukaoa mwingine au ukabakia naye ukamwolea mke wa pili, lipi kati ya hayo ndiyo zuri zaidi? Wallahi ni zuri zaidi ukabakia naye yule mke wako wa mwanzo, ukaishi naye kwa ihsani na wema, lakini na wewe wahitaji watoto, ukatafuta mke mwingine. Pamoja na hivyo, kuwa jinsia, nguvu za kiume ni kubwa zaidi. Kwa hali ya kawaida hatosheki na mke mmoja. Pamoja na hivyo, ukimchukulia mke mwenyewe ana siku zake, wengine wafika mpaka siku 10, wewe hupati kitu siku 10 zote, au akijifungua bakia siku 40. Yaani wewe ukae usiku uangalie feni tu linavyozunguka. Au ujauzito, miezi mingapi ujauzito? Mani'u min atamattu. Mwanamke hata akiwa na ujauzito ule utamu wapungua pia, kwa sababu tayari ni mjamzito, hawezi tena mihangaiko wakati mwingine. Yote haya, angalia asilimia kubwa ya wanaume wanaotoka nje wa kazini, wakati gani wanaoenda nje? Ikiwa mke wake yuko siku zake au yuko katika nifasi au ana ujauzito, kwa sababu tayari Allah kashakuumba wewe wahitaji mke mwingine. Pamoja na hivyo, kuoa mke mwingine, hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala anataka mwanamke ahifadhiwe kwa heshima na utukufu na kutimiziwa matamanio yake na mahitaji yake. Huenda mwanamke wakati mwingine umri ukapita, ikiwa ni kwa masomo, ikiwa ni sababu nyingine yoyote, si bora akaolewa hata mke wa pili au watatu, akawa na mume anayemsimamia mahitaji yake, akaitwa yule ni mke wa fulani, ndiyo bora zaidi kuliko abakia anisan, akabakia bila ya mume, hana mtu wa kumsimamia. Mwanamke huyu ndo unamkuta anakuwa na stresi, kila aina ya stresi, ana mawazo mengi sana. Hakuna jambo la wasumbua wanawake katika zama zetu kama kukosa waume. Afika miaka 30 hamna mume, 35 hakuna aliyegonga, 40 vijana wako wapi? Allah kwa rehema yake akamfikiria huyu mwanamke ambaye ahitaji mume, akamwekea sheria huyu mwanamume kuwa wazidi kisheria watakiwa uoe mke wawili, watatu mpaka wanne. Ama kijamii, sote tunajua hikma ya Allah kwa jamii kiujumla, bali kwa taifa lote kiujumla. Nilisoma article moja asema miaka ya mbeleni nchi itakayokuwa na nguvu zaidi ni ile itakayokuwa na wananchi wake wengi zaidi. Hilo ndiyo taifa litakalokuwa na nguvu zaidi. Bali angalia katika jamii, Familia iliyokuwa na nguvu zaidi ni ile waliokuwa wengi zaidi, kwa sababu watu ndio nguvu kazi, wananchi ndio wanaozalisha, ndio wanaojenga, ndio wanaoleta maendeleo, ndio wasomi, ndio watakaotatua changamoto za jamii. Sasa hivi ingia mitandaoni, zile nchi zilizoshikilia kuwa mtu awe na mke mmoja. Unajua sasa hivi matangazo yamekuwa mengi, wahitajika wanaume kule, unapewa pasipoti, unapewa mpaka nyumba, lakini uoe tu binti wa nchi ile. Uje kukutana na matangazo haya yako mengi sana mitandaoni. Wamefikia sasa wanajigundua udhaifu wao uko wapi, hawana watu. Ndio maana unasikia ndugu zetu wengi, utasikia kaenda Canada, sijui kaenda nchi gani, kule hakuna watu tena. Umesikia Tanzania ikasema twahitaji wananchi, tupo imara, tupo wengi, walhamdulillah. Suaid bin Jubair yasema Ibn Abbas radhiallahu anhu siku moja alimuuliza, hal tazawajt, ushaoa wewe? Suaid bin Jubair akasema la, hapana, sijaoa mimi. Qal fatazawaj. Ibn Abbas akamwambia basi oa, fa inna khaira hadhihi al-umma aktharuha nisaa, hakika watu waliokuwa bora zaidi katika umma huu ni wale waliokuwa na wake wengi zaidi. Wewe una mke mmoja, mwenzako ana wawili, tambua yule kakuzidi, ni bora zaidi. Lakini i'lam, lakini tambua hili, sio kila mtu anapaswa kuongeza mke. Kuna masharti kama sheria ilivyokuja, sio kila mtu yapaswa kuoa mke zaidi ya mmoja. Hunaka shurut, kuna masharti. La kwanza, alqudra almaliya waljinsiya, ni uwezo wa kifedha na uwezo wa kimwili. Shekhe, wewe mke wako mmoja mwenyewe akusumbua, ukimpa ni chai ya asubuhi, wamwambia mchana imepita, tutaona na usiku. Waongeza mke wa pili wa nini wewe? Kuoa mke wa pili kwanza tambua sio fashion ya? Sio kuwa mkashawishiana katika vibaraza. Shekhe, wewe una mke mmoja, ongeza wa pili, mwambie huijui hali yangu. Unao uwezo wa kifedha, waweza kuwasimamia mahitaji yao wake wawili, na sio uwezo wa kifedha tu shekhe, uwezo wa kimwili, na hilo mwenye akili kashalielewa pia, alihitaji kushereheshwa. Wayaweza yote mawili hayo, tambua sharti la kwanza umelikamilisha. Sharti la pili, uadilifu baina ya wake wawili au watatu au wanne utakaowao. Uadilifu ni kitu gani kinachokusudiwa? Unielewe. Maanake saa nyingine wake zetu watutisha, wauweza uadilifu wewe? Uadilifu ni nini hasa? Ya kusudiwa uadilifu katika huduma unapozitoa. Haiwezekani huyu shekhe ukamweka nyumba nzima, ule kule ukaenda kumkodishia kijichumba kimoja tu, tena choo cha kutoka nje. Huo sio uadilifu. Haiwezekani shekhe kule wewe wapeleka basmati huku mchele wa Mbeya, si mchele wa nini. Huo sio uadilifu. Haiwezekani mke huyu wamnunulia nguo zile wenyewe za maduka ya vyoo na mke huyu huku enda zako Karume. Huo sio uadilifu. Uadilifu katika vyakula, katika vinywaji, katika makazi, katika mavazi. Ukimnunulia huyu baibui la Dubai na huyu hakikisha umelitafuta kule kule. Ikiwa siku ya Idi huyu utampa 100,000 na huyu pia apewa 100,000 ile ile. Ndiyo maana ya uadilifu. Na hakuna sheria iliyosema kuna mke mkubwa na mke mdogo. Hili neno halipo katika sheria. Kwa hiyo mke mkubwa ndio ana nini? Ndio mmetoka naye mbali. Haijalishi utakapooa mke wa pili wako sawa kisheria. Yule ishi naye wa mwanzo miaka 40, yule ukaja muoa leo kesho ukafa, urithi wagaiwa vipi?
Sawa sawa, haambiwi huyu wa jana tu, yule tangu miaka 40. Ni Allah mwenyewe anavyogawa riziki zake kwa waja wake. Kwa hiyo hakuna mke mkubwa mke mdogo. Huenda ikawepo mke wa kwanza na mke wa pili kwa kutangulia, lakini katika sheria wako sawa. Na muamala, uadilifu katika muamala, unataamuli nao vipi? Ukija kwa huyu huku kicheko chote wakimaliza huku, ukiingia kule umenuna, kule ndio una komandi. Uadilifu katika hayo. Lakini uadilifu haupo katika mapenzi. Uadilifu haupo kwenye nini? Kwenye swala la mapenzi. Yaani wewe piga ua, kuna mmoja utampenda zaidi. Haiwezekani akasema mimi ni mwadilifu, nampenda huyu 50% na huyu 50%. Mapenzi ni riziki. Ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba dua akisema, Allahumma hadha qismi, ya Rabbi, hichi ndio kigawanyo changu, fala tuakhidhni fima tamlik wala amlik, usinihisabu mimi wala usinichukulie mimi kwa lile unalolimiliki wewe ambalo silimiliki mimi. Jambo gani hilo? Swala la mapenzi. Hakuna uadilifu kwenye mapenzi. Sheria inakataza kudhihirisha mapenzi. Ukadhihirisha ukaweka bayana, sasa mimi nampenda mke wangu yule kuliko wewe, hapo shaharibu. Ikiwezekana kila anayekuuliza mwambie wewe ndo nakupenda zaidi, kama alivyofanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa swali hilo, kila mwanamke aliyemuuliza alimpa kitambaa katika riwaya, akamwambia lakini usiwaambie wenzako kama nimekupa hichi. Alafu alipokuja kuulizwa, wakakusanyika wanawake wake zake wote wakamuuliza, leo utatambia nani unayempenda zaidi? Akasema yule niliyempa kitambaa ndio nampenda zaidi. Sikawapa wote vitambaa. Siasa. Ukioa wake zaidi ya mmoja wawili, lazima shekhe uwe na siasa. Lakini tuwatanabahishe kwa jambo moja, atakayekuwa na wake zaidi ya wawili akaelemea kwa mmoja kuliko mwingine, hadha dhulm, wallahi ni dhulma mbele ya Allah, atenda kuulizwa hii siku ya Kiyama. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man kanat lahu imra'atan, atakayekuwa na wake wawili, famala ila ihdahuma, akaelemea kwa mmoja, jaa yaumul qiyama, atakuja siku ya Kiyama na yeye kapinda hivi, kaelemea upande mmoja. Basi wachukue tahadhari wale waliooa zaidi ya mke mmoja, na wasiwahame wake zao, mmoja wakamtenga kuliko mwingine, wakakaa naye mbali kwa muda mrefu, na watoto wakawadhulumu. Pamoja na hivyo pia kuongeza mke ndani yake kunazaliwa wivu wa hatari kwa mke yule aliyeolewa. Basi na mume naye alitambue hilo na ajue aishi naye vipi katika hali anayopitia. Matatizo haya asilimia kubwa yanasababishwa matatizo katika ndoa ya wake wawili, sababu ni mbili tu: alghira almufrita, wivu wa kupindukia kwa yule mke wa kwanza, au mwanamme akawa hana hikma wala hana busara wala hajui kutumia siasa katika kuishi nao hao. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala habibina wa khalilina wa qudwatina wa imamina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Ta'amul ma'a zawjat adaban lahu adaban qalla man yuhsin.
Kuishi na mke zaidi ya mmoja kuna utaratibu wake, kuna adabu zake ambao wachache wanaoweza kuzifanyia kazi hizo, ili mume aweze kusimamisha uadilifu baina ya wake zake. Kwanza amwogope Allah subhanahu wa ta'ala. La pili, ayachunge haya yanayofuata: almusawati tamma, ukawaweka kwa uadilifu na usawa uliokuwa kamili baina ya wake zako, fima yastati'uhu, kwa lile unaloweza kuliweka sawa baina yao. Ukawa mwadilifu katika vyakula na vinywaji na makazi na mavazi, katika huduma ikawa sawa sawa baina ya hawa wawili, na katika siku zao za zamu pia ukawa mwadilifu katika bisura tamu. Hilo lazima ulichunge, la kwanza. La pili, adamu lifsah, usije ukaelezea yale yanayotokea baina yako wewe na mke wako ukamwelezea mke mwingine, au ukamsifia mke mwingine mbele ya mke mwingine, au ukamsema vibaya mke mwingine mbele ya mke mwingine. Hapo ndio mwanzo wa matatizo. Ukakaa na mke wako ukaanza kusema, jana nilipokuwa kwa fulani alipika chakula kitamu sana. Ya nini sasa? Usije ukaelezea lolote lililotokea baina ya wewe na mke wako ukalielezea kwa mke mwingine, ukamzidishia wivu ambao utazaliwa wivu uliokuwa wa hatari. Wayajua madhara ya wivu unaopindukia. Kuna wanawake wake washapiga moto nyumba zao kwa wivu, wengine washajidhuru wao wenyewe kwa wivu. Kwa hiyo adamu lifsah, usiwe na tabia ya kuelezea elezea ukamwelezea mke huu kwa mambo ya mke mwingine, na wala usiruhusu mke yoyote akamsema mke mwingine kwa vibaya, kwa sababu yoyote ile itakayokuwepo. Kila mmoja na mipaka yake na kila mmoja azungumze lake, na wala asimseme mke wake mbele ya wake wengine, hata kama akikosea kosa la aina yoyote. Na la mwisho kwa kumalizia, alhikma walmauidhatu alhasana, kuwe na hikma, kuwe na mawaidha yaliyokuwa mazuri, kuishi nao kwa wema, uwe mcha Mungu wewe na uchague mwanamke aliyekuwa na dini na ucha Mungu, basi hilo litarahisisha katika uadilifu wa mke zaidi ya mmoja. هذا وصلوا وسلموا على أشرف الأنبياء والمرسلين وقائد الغر المحجلين. لقد أمركم الله بالصلاة والسلام عليه حيث قال عز قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات.